السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا تعلم شرائع الإسلام ومعرفة صحيح المعاملة وفاسدها لتعريف الحلال والحرام، وجعل مال من علم ذلك وعمل به الخلود في دار السلام، وجعل مصير من خالفه وعصاه دار الانتقام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنان بالنعم الجسام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله رحمة للأنام، وعلى آله وصحبه البررة الكرام. أما بعد، إخوة الإيمان، أما بعد kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wetu mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Maudhui ambayo tutakuwa nayo katika darasa yetu ya leo insha Allahu ta'ala, zakatul fitri. Tunakwenda kuizungumzia zakatul fitri. Wapenzi katika imani, tayari mwezi unatupa mkono wa lala salama. Ikiwa leo kama sitokosea tupo Ramadhani ya 24. Kwa maana hiyo tayari tupo ukingoni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tunapokuwa katika mwisho wa mwezi wa Ramadhani, kuna ibada ambayo ni muhimu. Ibada hii inamuhusu kila Muislamu, awe ni mwanamume, awe ni mwanamke, awe ni mtoto. Yote haya ni masala ambayo yanamuhusu katika upande wa kiibada. Kwa hiyo naomba tuwe makini katika maudhui ambayo nimeachagua, ambayo nitayazungumzia katika siku yetu ya leo insha Allahu taala. Az-zakatu lughatan. Kwanza tuangalie ufahamu wa zaka kiupande wa kilugha. Zaka maana yake ni nini? Aslu zakati fi lugha, asli ya neno zaka katika upande wa lugha, at-taharatu ni usafi, wanamau na makuzo, walbarakatu na baraka. Hayo ni maneno mangapi? Maneno matatu. Asli ya zaka katika upande wa lugha, at-taharatu ni usafi. Maana yake yule ambaye anayetoa zaka katika mali yake huwa anaisafisha ile mali yake. Tumeelewana vizuri? Unapokuwa unatoa zaka kwenye ile mali yako huwa unaisafisha amama Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanamau, na vile vile unapoitoa ile zaka huwa unaikuza. Maana yake unaifanya mali yako ifanye nini? Iongezeke mali kama ile. Na haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi aliposema, hakuna siku ambayo wanadamu wanaingiliwa na asubuhi ndani yake illa wa malakani yanzilani, isipokuwa kuna malaika wawili wanafanya nini? Wanateremka. Yaqulu ahaduhuma, anasema mmoja katika wale malaika wawili, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Mwenyezi Mungu mpe yule mwenye kutoa, mpe yule mwenye kusaidia watu nyongeza ya kile anachokitoa. Maana yake baada ya kuwa ametoa mali yake kama ile ikuze, iwe ni nyingi mali kama ile. Lakini vile vile malaika wa pili huwa anasema ni Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Mwenyezi Mungu mpe yule mwenye kufanya ubakhili na choyo ya mali yake Uharibifu na ufilisikaji wa mali yake kama ile. Na leo ndo tunaweza kuwaona matajiri wengi ambao wamefilisika. Chanzo cha kufilisika kwao walikuwa hawatoi zakatul mali, walikuwa hawasaidii al-aitam, wale ambao ni mayatima, walikuwa hawasaidii wale ambao ni wajane, hawasaidii wale ambao ni madhuafa, kwa sababu yule mnyonge anapokuja akahitaji msaada kutoka kwako, na wewe hali ya kuwa una uwezo wa kumsaidia, lakini ukakataa kumsaidia kwa kibri na jeuri uliyokuwa nayo, lile chozi, kule kulalamika na kule kuumia ndani ya moyo maskini kama yule, inakuwa ni pigo kubwa mbele ya Allah jalla fi'ula. Kwa hiyo unapotoa ile zaka yako huwa unaikuza ile mali yako ambayo umeitolea zaka. Walbarakatu, lakini vile vile ile mali unaiongezea nini? Unaiongezea baraka. Angalia, kuna sahaba mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulallah, mimi mali yangu kila siku inaongezeka, na hofia hii mali jinsi inavyoongezeka isijekuwa Allah ananipa hapa duniani na kesho akhera sina kitu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, saidia watu kwa wingi, toa zaka kwa wingi. Yule bwana ikawa anatoa ile mali yake katika kuwasaidia watu, lakini cha kusikitisha au cha kustaajabisha, ile mali wakati anazidi kuitoa, ile mali inaongezeka mara tatu kuliko alivyotoa. Akarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, uliniambia ile mali niitolee zaka kwa wingi, nisaidie wajane, mayatima, lakini cha ajabu inaongezeka kila uchao ile mali. Mtume akamsomea aya ya Mwenyezi Mungu, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Hiyo ndio fadhila ya Allah, humpa amtakaye, sio kila mtu anafanya nini, anapewa. Waweza kukaa ndani ya msikiti wewe ukalia kwenye siku 10 za kutafuta usiku wa cheo wewe, Allah akupe utajiri, akupe mali, lakini kila siku akupa umasikini. Je, Mwenyezi Mungu hakupendi? Je, Mwenyezi Mungu anakuonea? La, Mwenyezi Mungu yeye anamjua ni nani ambaye anastahiki kumpa ile mali yake. Na usione yule aliyepewa mali basi ukaona amependwa na Allah. Sio kila aliyepewa mali na Allah kama amependwa, Sheikh. Hapana. Wakati mwingine watu wanapewa ile mali ndiyo pepo yao ya duniani, kesho akhera hawana kitu, Sheikh. Ni wangapi wamepewa mali wanaitumia vibaya leo? Ni wengi tu. Kwa hiyo usililie kupewa mali, muombe Allah akupe mali yenye baraka na yenye kheri na ambayo itakuwa na faida kwako wewe. Kwa hiyo tukija katika upande wa az-zakatu, maana yake ni at-tahara, ni usafi, wanamau na makuzo, walbarakatu na baraka. Nenda kwenye kitabu Lisanul Arabi libni Manzur, kitabu nambari 14 ukurasa ni wa 358. Tuangalie al-fitru. Si tunazungumzia zakatul fitri, tumeitafsiri az-zaka. Al-fitru maana yake ni nini sasa? Lughatan, tukiangalia kilugha neno alfitru, anasema alfau watau warau aslun sahihun, hii ni asli iliyokuwa sahihi. Yadullu ala fathi shay'in, inatoa muongozo juu ya kufungua kitu, wa ibarazihi, na kukidhihirisha kile kitu. Alo, tuelewana vizuri eh? Hayo ni masala wengi nitawaacha hoi, lakini insha Allahu taala tutakwenda mbele mbele, tuingie katika lengo letu la kuzungumzia zakatu alfitri. Nenda kwenye kitabu Maqayisul Lugha Libni Faris, kitabu nambari 4 ukurasa ni wa 510. Taarifu zakati alfitri shar'a. Tuangalie sasa maelezo, ufahamisho wa zakati alfitri kisheria. Zakatul fitri, hii zaka ya fitri ambayo mimi na wewe ni lazima tuitoe, sadaqatun, Hii ni sadaqa muqaddaratin an kulli muslimin, ambayo imekadiriwa na imewekwa na kupangwa juu ya kila Muislamu wa kiume na wa kike, kabla salati Idi al-Fitri. Hii inatolewa kabla ya kuswaliwa swala ya Idi al-Fitri, fi maswarifa muayyanatin, katika makundi ambayo ni maalumu yamewekwa. Hii zaka huwezi kuitoa kama unavyotaka wewe. Zaka hii imewekwa kwa makundi ambayo ni maalum, ambayo yanatakiwa yapewe zaka hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin wal'amilina 'alayha walmuallafati qulubuhum wa fi riqabi walgharimina wa fi sabilillahi wa binis sabil. Hayo ni makundi mangapi? Makundi nane. Makundi mangapi? Nane ndo yanatakiwa yapewe zakatu alfitri, kwamba yule mmoja katika hawa wanane atakayepatikana ndiye anapewa zakatu alfitri. Alo, mwanielewa eh? Wa kwanza ni nani? Innama sadaqatu lilfuqara, hakika si vinginevyo zaka wanatakiwa wapewe watu gani? Mafukara. Man huwa alfaqir? Fakiri ni nani? Fukara ni nani? Fukara ni yule ambaye akipata asubuhi hajui mchana kama atapata, na akipata mchana wala hajui usiku kama atapata. Yani kwa ufupi maisha yake ni ya kubahatisha. Huyu ndo anaitwa fukara. Ndiye ambaye anatakiwa wa kwanza afikiriwe kwenye zakati alfitri. Tumeelewana vizuri? Mtu wa pili, wal masakin, ni wale ambao ni maskini. Maskini naye ni nani? Maskini ni yule ambaye anacho lakini hakimtoshi. Alo, mwanaelewa vizuri? Lakini masikini ni yule ambaye anacho lakini hakimtoshi. Maana yake asubuhi anaweza kupata kweli akanywa chai, lakini ni mtihani, chai yake ni ya kubangaiza shekhe. Tumeelewana vizuri? Mchana anaweza kupata, lakini chakula anachokula pia ni cha mtihani. Kadhalika usiku ni hivyo hivyo. Kwa hiyo maskini ni yule ambaye yawezekana anapata chakula lakini hana uwezo wa kifedha wa kuweza kuyatatua yale matatizo aliyokuwa nayo. Huyu ni maskini. Kisha mtu wa tatu, wala amilina alaiha, sio innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin wal amilina alaiha, na wale ambao wenye kuikusanya ile zaka. Kuna watu maalumu ambao wanatakiwa waandaliwe kwa lengo la kuikusanya nini? Zaka. Wako matajiri ambao wanastahiki kutoa zaka, lakini matajiri wale lazima watafutwe. Wanapotafutwa na wale watu ambao wanawatafutia wale ambao wanastahiki kuwapa zaka, hata hawa wenye kuwatafuta wale matajiri, Allah anasema wafanye nini? Wapewe zaka. Ama sivyo, Sheikh? Sio mimi anayesema, ni nani? Ni Allah jalla fi ula, wal amilina alaiha. Naam, kwa sababu huyu ambaye anaitafuta ile zaka akakuletea wewe hapa, yeye asipowekwa kwenye fungu la zaka, kesho akienda akiitafuta atasema wacha nipige pasu kwa pasu huku huku kabla haijafika kwa walengwa, na tia zangu mfukoni, nikifika ndio hizi nimepata. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na ndio kuna sahaba mmoja aliweza kupewa jukumu la kwenda kuikusanya zaka, Sheikh. Akaenda kuikusanya, kisha akaileta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hii ndio zaka ambayo nimepewa, lakini hii unayoiona hapa wamenipa kama hadia, kama zawadi ya Rasulallah.
Mtume akaichukua akaijumuisha kwenye zaka, akamuuliza usingekwenda ungeipata hii hadia? Tumeelewana vizuri lakini eh? Hiyo ndo hali halisi. Kwa hiyo wal amilina alaiha wal muallafati qulubuhum, na wale ambao wenye kupewa mazoezi kwenye nyoyo zao. Watu gani hawa? Wanaingia watu wa aina mbili. Kuna wale ambao waliosilimu karibuni, wale wanastahiki kupewa zaka Sheikh. Mara nyingi ukiwaangalia wale waliosilimu huwa wanatengwa na familia zao, wanatumia kule kuwatenga kama fimbo na kuwaadhibu, ili wauone Uislamu ni mgumu, warudi walikotoka ambako ni kwenye Ukristo, wapokewe na wale jamaa zao, kisha wawaambie, si tuliwaambia, sasa mmeamua kurudi eh? Haya, karibuni sasa, sasa mko huru. Sasa sisi Waislamu watu kama hawa tunatakiwa tuwaangalie kwa macho matatu, ili wasiweze kurudi walikotoka, tuwawezeshe jinsi ya kuishi watu kama hawa. Lakini pia wanaingia wale ambao si Waislamu, ambao ni jirani zetu, hawatupigi vita kama Waislamu. Tunastahiki pia kuwapa hii zaka. Lengo ni nini? Kuwaonyesha Uislamu ya kwamba ni wenye huruma kwa kila mwanadamu, ili tumpe moyo na nguvu. Kumbe Uislamu uko hivi Sheikh. Basi mimi inshallah niko tayari kuwa Muislamu. Lakini ikiwa mathalan wapikaji pilau lako pale, biriani lako pale, jirani yako si Muislamu, pua anaumia kwa kuvuta harufu ya biriani, kisha asubuhi aona vyombo vyaoshwa pale, shekhe, Uislamu aina gani shekhe? Huu ni Uislamu kweli shekhe? Hakuna Uislamu. Kwa hiyo walmuallafati qulubuhum, tumeelewana vizuri eh? Wa fi riqabi, na kuna wale wenye kuiandika ile zaka, kuna wale wenye kuitafuta zaka na kuna wale wenye kukaa kuiorodhesha ile zaka. Ehe, tajiri fulani kaleta kiasi gani? Akaleta kiasi fulani. Mzigo fulani watoka wapi? Huyu pia anastahiki apewe zaka shekhe. Sijui mwanielewa ya jamaa. Wa fi riqabi, kisha wal gharimina, na wale wenye madeni. Kuna Waislamu shekhe wana madeni mpaka wanahama maduka. Mtu amekopa shekhe duka la jirani yake pale, mpaka mwisho imekuwa mtihani shekhe. Akitoka tu akionekana pale ataitwa shekh, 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 hatusalimiani siku hizi shekh. Kumbe shekhe bwana ajidai amefunga vioo ili mradi asiulizwe lile deni. Kwa hiyo Muislamu kama huyo anatakiwa pia afanye nini? Apewe zaka ili awezeshwe kwenda kuklia lile deni analodaiwa shekhe. Walgharimina wa fi sabilillahi wa bini sabil. Tukimaliza na watu wawili, kuna msafiri na yule aliyekwenda kupigana jihad au aliyetoka kwenye njia ya Allah jalla fi ula. Hawa watu lazima wapewe zaka. Na katika hawa ambao wametoka katika njia ya Allah, miongoni mwao ni watu gani? Tulabu ilmi, mzee, ni wale waliotoka kwenda kutafuta elimu. Mzee anifurahisha kweli, asema watu wa tablighi shekhe. Tulabu ilmi ni wale ambao wamekwenda kutafuta nini? Elimu ya kisheria shekhe. Wengine hali zao shekhe ngumu, hali zao tete. Mtu anakaa pale shekhe mtihani, anasoma, haoni hata siku moja jamaa yake katika familia yake akija akimtembelea, wala kumletea chochote, kumwambia ndugu yangu basi kitakusaidia siku mbili tatu, haoni. Sasa mtu kama yule anastahili kupewa nini? Kupewa izaka, angalau imwezeshe apate amani kwenye nafsi yake, asome ile elimu ya kisheria. Kwa hiyo msafiri na yule ambaye pia ametoka kwenye njia ya Allah, wote wanastahili kupewa nini? Kupewa zaka. Sasa ndio hapa tunarudi ya kwamba ile zakatul fitri inapeanwa katika makundi ambayo ni maalum, sio unavyotaka wewe. Alikuwa anajaribu tu kufafanua hapo. Nenda kwenye kitabu Majallatul Buhuthi Lislamiyya, kitabu nambari 62, ukurasa ni wa 317. Hukumu zakatil fitri. Tuangalie hukumu ya zaka ya fitri, hukumu yake ni nini? Zakatul fitri wajibatun, zakatul fitri ni lazima, sio khiari, mnielewe. Zakatul fitri Wajibatun, zaka ya fitri ni lazima. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarbaa, na haya ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fiqhi aina ngapi? Aina nne. Imamu Shafi'i rahimahullah, Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu Malik, thumma man? Abu Hanifa. Wote wamesimama ya kwamba zakatul fitri wajibatun, ni lazima. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni ibn Qudama, kitabu nambari 3 ukurasa ni wa 79. Nenda kwenye kitabu Kashaful Qina'i lilBahuti, kitabu nambari 2 ukurasa 246. Waqala Ibn Hazm rahimahullah, mwanachuoni Ibn Hazm na yeye amesema zakatul fitri min Ramadhana, hii zaka ya fitri katika mwezi wa Ramadhan, fardhun wajibun ala kulli muslimin, ni faradhi ambayo ni lazima juu ya kila Muislamu, kabirin, awe mkubwa, au swaghirin, au awe mdogo, dhakarin, awe mwanamume, au untha, au awe mwanamke, hurrin, awe yupo huru, au abdin, au mtumwa. Wa in kana man dhakarna janinan fi batni ummihi, na ikiwa pia tumemtaja ambaye ni yule yuko ndani ya tumbo la mama yake. Sio mimi Mimi nazungumzia hapa. Huyu bwana anasema katika tulowataja awe ni mwanamume mwanamke, hata kama yuko ndani ya tumbo la mama yake anaitwa janini, pia anatakiwa atolewe zakatul fitri. Ili jambo lina ikhtilafu, tutakuja kuona mbele insha Allahu taala. Tumeelewana vizuri eh? Mimi nasimama kwenye msimamo ya kwamba kilichopo ndani ya tumbo hakifai kutolewa zakatu alfitri. Sasa hapa ukiangalia ni nani ambaye amekwepa? Ili shoka liko kwa kila mtu, sio? Muislamu awe mwanamume awe mwanamke awe mzee awe mtoto awe mtumwa awe huru. Sijui kama tuelewana vizuri hapo. Kwa hiyo ina maana mtumwa atatolewa na nani? Na bwana wake, na yule mtoto naye atatolewa na nani? Na mzazi wake, na yule mke naye atatolewa na nani? Na mume wake. Alo, sijui kama tuelewana hapo. Naam. Nenda kwenye kitabu Al-Muhli, kitabu nambari 6 ukurasa ni wa 118. Al-adillatu minas sunna. Tuangalie dalili kutokamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hawa, amesema farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakata alfitri, amefaradhisha Mtume wa Allah rehma na amani zimfikie yeye zaka ya nini? Ya fitri. Sa'an min tamrin, pishi moja kutokamana na tende. Tunajua pishi ya jamaa ni kilo 2.5. Pishi ni kilo 2.5. Pishi ni kipimo cha zamani. Kulikuwa aina fulani ya pishi hivi, mpaka leo naona kuna baadhi ya watu wanapimia mafuta, kuna vikebe tofauti tofauti hivi. Tumeelewana vizuri eh? Vile vinaenda kwa kilo. Tumeelewana? Sasa pishi ni kilo 2.5. Wakati huo tende alikuwa ni chakula, lakini leo tende ni tunda. Ni kweli si kweli? Sasa hivi mtu ukimpa kilo 2.5 za tende, mtaelewana? Eti umwambie hii zakatul fitri inshallah, atakuelewa kweli? Atakuona wewe ni crazy nini? Yaani mimi siku ya Idi watu wanapiga biriani, wewe wanipa tende, mimi nitapika tende ama nitakula tende na watoto wangu? Haiwezekani. Tumeelewana? Lakini kipindi hicho ilikuwa tende ni nini? Ni chakula. Au sa'an min sha'irin, au pishi moja kutokamana na ngano. Ngano si tunaijua? Wakati ule ngano pia ni chakula, na wakati huu ngano ni nini? Kipindi chetu tunaisaga, sio? Ndio tunapata ule unga wa nini? Wa ngano. Watu wanapika chapati, anjera, maandazi, maamri kama mnavyoita na kuendelea. Kwa hiyo pia unaweza kutoa kilo 2.5 kama zakatu alfitri. Ala al-abdi wal hurri. Hii zakatul fitri inakuwa ni juu ya yule ambaye ni mja ambaye yuko huru Na yule ambaye kwamba ni mtumwa. Mtumwa anatakiwa atoe zakatul fitri na anatolewa na bwana wake. Na wewe ambaye uko huru atakiwa ujitolee mwenyewe zakatul fitri. Wadhakari wal untha, na mwanamume na mwanamke pia wanatakiwa watoe zakatul fitri. Wasaghiri wal kabiri, na mtoto na mkubwa, minal muslimina, ambao ni katika Waislamu. Zakatul fitri hafai kutoa ambaye sio Muislamu. Lakini huwa tunapata misaada ya wasiokuwa Waislamu. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli ya jamaa? Ni kweli eh? Hata serikali inatuletea ikisema hiki ni chakula cha Waislamu kwa sababu ya nini? Ya Idi. Swali liko hapa Sheikh, amepata thawabu za kutoa zakatul fitri? Hakuna, hakuna thawabu hapo. Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa alichokitoa hapa hapa duniani. Si kama tuelewana vizuri? Hapa hapa duniani atamlipa kwa kile alichokitoa, lakini kesho akhera hakuna kitu Sheikh. Halo, tuelewana eh? Ila mimi na wewe tunapomsaidia ambaye sio Muislamu, Allah anatulipa hapa duniani na kesho akhera. Allahu akbar. Sasa yule ambaye kwamba si Muislamu, kilichomzuia asipate thawabu za akhera ni nini? Man yujibu ala hadha suali ya jamaa? Yule ambaye si Muislamu akatoa mali yake kuwasaidia wale wasiojiweza, kilichomnyima asipate thawabu za akhera ni kitu gani? Nani atajibu? Naam. Aiwa. Kwa sababu katika ibada kukubaliwa mbele ya Allah jalla fi'ula kuna shurut, na miongoni mwa hizo sharti fala budda an yakuna muslima, lazima awe ni Muislamu. Ikiwa si Muislamu atalipwa hapa duniani, kesho akhera. Ndio pale waweza kumuona asiyekuwa Muislamu anasaidia mafukara, wajane, anachukua mayatima anawasomesha, na kila ukiangalia mali yake afanya nini? Yaongezeka tu, yaongezeka tu. Tumeelewana vizuri? Allah anamlipa hapa hapa duniani, kesho akhera anamwambia wewe una kitu.
Ndio hivyo.
Ndio maana yake hiyo mzee. Wa amara biha, na ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam itolewe hiyo zakatul fitri, an tuadda qabla khuruji nnasi ila salati, watu waitoe hiyo zaka kwa wale wanaohusika kupewa hiyo zaka kabla watu hawaja kwenda swali swalati Eid al-Fitri. Halo, mmenielewa? Yani inamaanisha kuanzia sasa waruhusika kutoa zakatul fitri. Tena mashaallah, safari hii imekuja mwisho mwisho wa mwezi, sio? Leo tarehe ngapi ya jamaa?
Tatu.
Tarehe 3 kweli mzee, wapokea mshahara kweli mzee? Leo tarehe 3. Tarehe 3, mashaallah, barakallahu fik. Kama leo ni tarehe 3, ina maana kwenye tarehe 5 hapo, 6, 7 ya jamaa bado tuko kwenye nini? Tuko mwisho wa mwezi na ni Ramadhani, zakatul fitr watoa utoi. Maana kuna wengine wakwambia ustadhi, mimi napokea inshallah tarehe 15. Sasa inakuwaje hapa? Usilete maswali ya ajabu ajabu kukimbia kutoa zakatul fitr shekhe. Toa zakatul fitr shekhe, acha mambo yako ya ajabu ajabu hayo. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1503, Muslim kaipokea kwa nambari 984. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, farada Rasulullah sadaqatal fitri, farada Rasulullah sadaqatal fitri, amefaradhisha mtume wa Allah zaka ya fitri, sa'an min sha'iri, pishi moja kutokamana na ngano. Ya jamaa, hapa tunapata nafasi ya kwamba zakatul fitri utoe kile chakula ambacho kinachopendwa katika mji unaoishi.
Ile watu wanatumia mingi, watu nje hii inatumia mingi.
Ndio maana yake, sio ugali, lakini hata ugali watu wanatumia kwa wingi mzee. Tumeelewana vizuri? Tunamaanisha mchele, tunamaanisha unga wa ngano, ndio ambavyo vinatumika siku ya Idi shekhe. Wewe ulimuona nani siku ya Idi anapika ugali na sukuma wiki shekhe? Ikiwa hana budi, amekosa, amejitahidi shekhe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wakati huo maskini atawachukua watoto wake, atajifungia chumbani, atapiga ugali na sukuma wiki yake, yashkurullah, anamshukuru Allah na siku imepita. Lakini wewe huku nyumbani unapiga biriani mpaka inabaki unaimwaga kwenye dustbin. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huruma iko wapi hapa ya jamaa? Kwa hiyo kile chakula ambacho kinachopendwa na familia yako na kinachopendwa kwenye ule mji ndo atakiwa ukitoe nini? Zakatul fitri. Au sa'an min tamrin, au pishi moja kutokamana na tende. Ni hadithi ya jamaa, sawa. Usiende Isili ukanunua tende kilo 2.5 ukambandika jirani yako, mtakorofishana. Sawa, hiki ni chakula alikuwa chatumika wakati huo. Ala saghiri wal kabiri, ni juu ya mtoto na vile vile mtu mzima. Wal hurri wal mamluki, na yule ambaye yuko huru na yule aliyemilikiwa, wote hawa wanatoa zakatu alfitri. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1512, Muslim kaipokea kwa nambari 1900 afwan 984. Wapenzi katika iman, nikiangalia wakati sio rafiki, inshallah itabidi nibakishe hapa hichi kiporo changu. Kesho inshallah tutakuja kuangalia kuna hikima gani mpaka Mungu atuambie tutoe zakatul fitri. Kuna hikima gani mpaka Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama kutuambia sisi Waislamu tutoe zakatu alfitri. Naam, natoa nafasi tatu za maswali inshallah. Swali la kwanza kuhusiana na zakati alfitri, usiwe muoga, uliza inshallah. Swali la kwanza nikianza na ndugu yangu kule. Je, mfano mimi sijiwezi, ni mtu ambaye nategemea kupewa, sio? Hatimaye ikawa watu wanakuja kunipa zile zakatul fitr. Je, na mimi naweza kutoa zakatul fitr? Si ndio swali lako Sheikh wangu? Naam. Na katika makosa makubwa ni haya, watu wanakasumba na imani potofu ya kwamba yeye ni masikini, kazi yake ni kupokea tu kama goalkeeper basi, mpaka vioze ndani ya nyumba hatoi zakatul fitr. Sheikh ya jamaa, mbele tutakuja liona hilo jawabu, lakini anayefaa kutoa zakatul fitri ni nani? Ni yule ambaye atamiliki chakula cha kutosha, kisha akamiliki chakula cha ile familia anayoilea, kilichobakia ziada anatakiwa akitoe zakatul fitri. Sasa leo yule amekuja akakupa bandali nzima ya unga wa ngano, yule amekuletea kilo 50 hasa ya mchele, yule kakuletea dramu ya mafuta ama sijui dumu la mafuta, yule kakuletea chef, mpaka ndani ya nyumba utafikiri una store chef, alafu ndio bado asema mimi natoa zakatul fitri kweli ama chef? Zakatul fitri watoa, na usipotoa ni deni unaenda nalo amama Allah. Kwa kile ulichopewa ina maana umewezeshwa wewe uweze kutoa pia zakatul fitri, hufai kubaki na vitu kama vile. Na hii inatupa taswira na picha ya kwamba tunapotoa zakatul fitri tumuwezeshe yule pia tunayempa, ili na yeye aweze kutoa zakatul fitri. Kama mfano mimi nina watoto 7, alhamdulillah, sawa. Kila mtoto hapa anatakiwa nimtolee kilo 2.5, mimi na mke wangu kilo 2.5. Ina maana ya kwamba kuna mrundo wa chakula hapa, na kama ni pesa ina maana ni pesa ya kutosha. Hii pesa natakiwa nimpe mtu huyu, nimpe mtu mmoja. Kwa sababu gani? Yule ninayempa na yeye ana nini? Ana watoto. Nitakapomwezesha na yeye atajitolea yeye, mke wake na watoto wake. Lakini nikija mimi nikikupa kilo 2.5, ina maana sija kuwezesha wewe kutoa zakatul fitr. Na lau kama Waislamu tungekuwa zaka zetu tunazitoa hivi, wallahi wabillahi watallah, ndani ya nchi hii, ndani ya dunia hii kusingekuwa na maskini Muislamu. Wallahi nakwambia ni kweli. Leo ikiwa mtu tajiri mmoja kwa mfano anatakiwa atoe zakatu almali, wacha zakatul fitri, zakatul mali, atoe mfano milioni 5. Milioni 5 hii akampe maskini mmoja au awagawanye wawe wangapi? Wawili. Hawa kesho mwakani Na wao wanatoa zaka shekhe, na wao wanawakomboa Waislamu fulani kuwatoa kwenye umaskini, wanawaleta katika kujiweza, na wale pia mwakani wanakuwa wana uwezo. Maskini ingepatikana shekhe. Lakini leo zaka zetu za kudhalilishana, wapangishwa foleni, wapewa unga mmoja wa sima, unga mmoja wa ngano, mwenyewe afurahi. Tena maskini alhamdulillah anakuombea dua, umemkalisha jua pale kuanzia asubuhi mpaka jioni, kaondoka na mfuko mmoja wa ngano na mfuko mmoja wa sima, sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ako. Shekhe, huku nkudhalilishana si zaka shekhe. Angalia wakati wa mjukuu wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ambaye alikuwa akiitwa nani? Umar ibn Abdul Aziz. Huyu alikuwa ni mjukuu wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Wakati wake Sheikh, kulikuwa kunatafutwa mtu apewe zaka, hakuna. Wakati wake, Allahu akbar, kunatafutwa Muislamu wa kutoa zaka, haonekani. Zaka ile ikitolewa inapelekwa kwenye Baitul Mal, ikitolewa iwekwa kwenye Baitul Mal, mpaka ikafikia wakati anayetaka kuoa anatolewa mahari kutoka kwenye Baitul Mal, harusi inasimamiwa kutoka Baitul Mal. Si kama tuelewana vizuri? Watu wanatamani wangekuwa katika wakati huo, sio? Lakini leo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sheikh, wallahi mtihani mzito Sheikh. Kwa hiyo shekhe wangu, kama umewezeshwa na wewe toa zakatu alfitr. Swali la pili la ndugu yangu hapa anasema, mfano yuko na mke na mke yule wakaachana na alizaa naye mtoto mmoja. Je, nastahiki kumtolea yule mke zakatul fitr na kumtolea yule mtoto zakatul fitr? Yule mke si wako tena, wamtoleaje zakatul fitr? Na yawezekana labda atashaolewa na mwanamume mwingine, yeye ndo ana uwezo na miliki ya kumtolea nini zakatul fitr, lakini yule mtoto ni damu yako, anatakiwa apate matunzo kutoka kwako, lazima umtolee zakatul fitr, lakini awe ni mtoto wa ndani ya ndoa, si mtoto wa nje ya ndoa. Tuelewane, mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa hufai kumtolea zakatul fitr, huyo si mtoto wako. Sheria inakataa, sio mtoto wako. Kiubinadamu inasema ni mtoto wako kwa sababu ametokamana na manii yako. Alo, wanielewa? Lakini sheria ya kwambia kama ni wa kike, shekhe, waweza kupeleka posa na ukamuoa. Usiniangalie, hii ni sheria. Simama vizuri uniangalie shehe. Hiyo ni sheria shehe. Si ni mtoto wa nje ya ndoa? Sheria haikuruhusu kwa sababu yule mtoto kisheria hata harithi kwenye mali yako, harithi kabisa. Labda aende kiserikali sasa, kiserikali ndo wataangalia pale, lakini katika upande wa kisheria ya kidini shehe, wallahi yule mtoto harithi, isipokuwa wewe baba. Sasa kama Mwenyezi Mungu kakuwezesha una mali, ukae chini na watoto wako sasa, uwaambie jamani, najua kuna mtoto ambaye nilimpata nje ya ndoa katika zama zangu za nilipokuwa good player mzuri, tuelewana vizuri shekhe. Sasa nawaombeni watoto wangu, nawaombeni yani, katika hii mali yangu nataka nimpe sehemu ndogo kama mfano wa sadaka. Sio unampa kama mwanao, unampa kama sadaka, angalau wakati ule mimi nimeanguka, nimezikwa, asije kusumbua anataka mirathi wakati sheria haimruhusu kuchukua mirathi. Wale watoto wakisema sawa baba, tumekuruhusu, basi unaweza kumpa. Lakini la, wale watoto wakasimama ngangari wakasema huo bwana ulikuwa ni upumbavu na ujinga wako uliufanya shekhe, huyu mtoto hapa hana nafasi. Baba unatakiwa useme sam'an wa ta'an ya auladi, nimesikia na kutii wanangu, kwa sababu ile ni mali ya wanaorithi, na ambao wenye kurithi ni watoto gani? Si ni watoto wako ndio wenye haki ya ile mali, yule mtoto hana haki. Mnaona sasa madhara ya watu kwenda kuchovya chovya nje tu huko na kutiatia nani zao huko nje, madhara wanakuja wanawaletea hawa watoto maskini ya Mungu, wanateseka. Mpaka sheria imekukataza yule mtoto hufai kumuita kwa jina lako. Mtoto anatakiwa aitwe kwa jina la mama yake. Kwa jina la nani? Anahesabika yule ni mtoto wa mama. Sasa kama mathalan baba umefariki, Kile anachokirithi mama ndiyo mtoto anaweza kukipata kutoka kwa nani? Kwa mama yake. Hapo umeelewa sasa? Lakini kwa upande wa baba haitumiki kabisa. Kwa hiyo kuweni makini, kama kuna watu wana watoto wa nje ya ndoa, huo ndio ukweli. Na makosa watu wanaoyafanya, mtu anamtwanga mtoto wa watu mimba, baada ya kumtwanga mimba na miezi miwili mitatu mitatu pale, anakwenda eti anasema anahalalisha. Shekhe, tumekuja tuhalalishe. Hata ukahalalisha, wahalalishaje? Yule mtoto aliingia katika nje ya ndoa ama ndani ya ndoa? Si ni nje ya ndoa, bado tu atakuwa ni mtoto wa nje ya ndoa. Kwa hiyo shekhe wangu, kama ni mtoto wako ambaye ni damu yako alikuwa ndani ya ndoa, unatakiwa umtolee zakatul fitri, lakini yule mke si mke wako tena, ufai kumtolea zakatul fitri. Na mzee wangu kauliza swali hapa, je, zakatul fitri nafaa kutoa pesa? Hilo ni swala ambalo alikuwa alije mbele yetu, lakini mzee kadakia gari kwa mbele, wacha tumjibu inshallah. Tumeelewana shekhe? Naam. Maulama hilo jambo wamekhtalifiana. Mu'dhamuhum, wengi katika maulama hao wanasema wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kusema kitolewe chakula kama zakatul fitri, wakati huo pesa zilikuwepo, dinar, dirham, tuelewana vizuri, zilikuwepo. Lakini mbona Mtume hakutaja pesa, alitaja chakula? Kwa maana hiyo anasema zakatul fitri ni chakula. Tumeelewana vizuri? Ila katika baadhi ya maulama wakasema inafaa pia kutoa pesa. Kwa sababu gani? Yule unayempa chakula, kila anayekuja chakula, kila anayekuja chakula. Haya ndiyo siku ya Idi ishafika. Kama ni maandazi yale yatapikwaje? Yanahitaji nini? Mafuta, amira, chumvi, sukari kwa wale wenye kutumia sukari, ama sivyo tena? Haya, kuna nini tena? Kuna vitu vingi. Sasa anapikaje? Na yule mwenye kupika biriani ama wali au pilau, nyama ataitoa wapi? Viungo vile atavitoa wapi? Kuna viazi, sijui kuna dawa, sijui kuna binzari, kuna mambo gani? Sio mtaelewana vizuri. Sasa unapompa chakula, chakula ina maana siku ya Idi utamwambia chemsha huo mchele, uchemshe tu. Baada ya kuiva huo mchele kana wanaokula. Sijui kama mnielewa. Sasa katika hikma yao wanasema ni kumwezesha yule maskini unapompa ile pesa ili aweze kupika chakula anachokihitaji mwenyewe. Halo, mpaka hapo umenielewa? Kwa maana hiyo, kama una watoto 7 uwatolee zakatul fitri, jalia watoto 4 toa chakula na waliobakia toa pesa, ili mradi kwamba hiki ni chakula na hizi pesa ndo zitamwezesha ili aweze kupika chakula anachokihitaji.
Ile chakula hiyo ndio inatengenezanga nini.
Aiwa, hiyo ndo hali halisi.
Jazakallah.
Litakuwa swali la mwisho inshallah. Naam.
Zakatul fitri ikipeanwa inapeanwa kwa Waislamu peke yake ama zakatul fitri
Wewe ulikuwa wapi wakati naongea hapa?
eh?
Ulikuwa wapi wakati naongea hapa? Kwa sababu yaonekana alikuwa walala wewe. Nilikuja katika sehemu walmuallafati qulubuhum, nikasema hapa hata asiyekuwa Muislamu anaingia, lakini sharti kumpa yule ambaye sio Muislamu ni awe Muislamu ameridhika. Maana yake katika ile sehemu yako, area yako, Waislamu wametosheka, ndio umwangalie yule ambaye sio Muislamu. Lakini wewe inakuwaje unamwangalia ambaye sio Muislamu wakati jirani yako Muislamu anaumia? Unamfanyaje hapo shekhe? Si atakuita bedui wewe? Wallahi wewe asidi kama nini shekhe? Asidi mkubwa wewe. Naona kama ungekuwa wewe ndio umepewa ufunguo wa kutoa riziki, wallahi ungeniua wewe, usingenipa riziki. Lazima itakuwa maneno ya ajabu ajabu kama hayo, sio? Sasa muwezeshe jirani yako ambaye ni Muislamu, baada dhalika alafu muangalie asiyekuwa Muislamu. Kwa sasa yule Muislamu mashaallah akiwa amepika chakula anampelekea yule jirani ambaye si Muislamu, akifika ampa maneno mazuri. Ah, nyinyi Waislamu mna roho nzuri bwana.
Yes.
Wallahi jana bwana mtu fulani ameniletea bwana na mimi bwana alhamdulillah nimepika. Wajua kuna watu ambao wamejichanganya na Waislamu mpaka salamu anaitoa utafikiri Muislamu.
Naam,
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpaka unachanganyikiwa, ahadha muslim? Je, huyu ni Muislamu kweli ama sivyo?
Yeah.
Hapo ndo pabaya hapo shekhe.
Tumeelewana vizuri shekhe? Naam. Shekhe, nimekujibu? Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.